Jumamosi hii Aprili 3 mwaka 2010, gazeti lako la Nipashe linakuletea kali zifuatazo. Maaskofu waibuka wawataka waumini kutoruhusu watu wabaya kuwachagulia viongozi katika uchaguzi mkuu ujao. Wimbi la ukatili wa watoto la zuka, mmoja awekwa rehani kisha achomwa moto sehemu za siri, mwingine apigwa na baba yake hadi kuzirai kwa saa 9. TUCTA yasema sasa wako tayari kuzungumza na serikali, wakunwa na hotuba ya Rais Kikwete. Katika makala kuna makala inayomwangazia kijana Diamond, mkali wa Bongo Flava anayemkumbuka bibi yake kila mara. Katika maoni, mhariri aasa virabu kuondoa urasimu pale wanasoka wetu wanapopata timu za kucheza soka Ulaya na kwingineko. Katika habari za michezo ni kivumbi cha ligi kuu nchini Uingereza, ni Manchester United bila Wayne Rooney dhidi ya Chelsea the Blues huko Old Trafford.
Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu katika sehemu ya pili ya Kumekucha ambapo tunaangalia vichwa vya habari vya magazeti vilivyopewa kipaumbele asubuhi ya leo. Naanza kuliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Maaskofu wachechamaa wataka waumini waache kuuza kura kwa fedha, waonya ukiuza kura hakika utauza huduma na haki. Wataka wananchi wasikubali kuchaguliwa viongozi. Na binti wa miaka 4 atendewa unyama mkali, baba ampiga mwanawe hadi azirai. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Kikwete awalegeza TUCTA, sasa mazungumzo kuanza wiki ijayo. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Majira ni habari ambayo pia imepewa kipaumbele kuhusiana na TUCTA, na jeshi la polisi latoa hadhari ya Pasaka, na daktari apigwa pingu na alipishwa ushuru, zafunguka kwa msumari na alipa faini kujinusuru. Kisa aligomea ushuru wa 118,000 na mikungu 9. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Majira. Tukiliacha gazeti hili la Majira, gazeti la Uhuru, Mbowe acha kuweweseka ni kutokana na mpango wa CCM kukusanya bilioni 40, asema makala. Na Watanzania watakiwa kutenda haki. Na Karume awaasa vijana kujenga mshikamano. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi, habari ni hiyo hiyo pia ya TUCTA, takriban magazeti yote asubuhi ya leo. Mpendazoe ataka dola ilinde CCJ, na Zitto apata mpinzani Kigoma Kaskazini. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Gazeti la Tanzania Daima, BAKWATA yaitega Uswizi, yataka Waislamu nchini kususia bidhaa zake, yapinga marufuku ujenzi wa minara misikitini, na CCM yazidi kumnanga Mpendazoe. Ni habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la The Guardian, leseni mpya kuja mwezi ujao. Hizi ni itakuwa ni mahususi kwa ajili ya madereva. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mbele. Lakini pia mtazamaji, kuna habari zingine zilizopewa kipaumbele kuhusiana na mgomo, na pia TPSF bodi yake hii yatengua kitengo muhimu. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mbele. Mtazamaji, baada ya kuangalia kurasa za mbele, sasa tuangalie kurasa za nyuma, habari za michezo na burudani. Naanza kuliangalia gazeti la Tanzania Daima. Man United na Chelsea kiama leo ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Daima, habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi, FIFA kujenga uwanja wa kisasa Tanzania, mwamuzi apokea kipigo, ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi, habari za michezo na burudani. Gazeti la Uhuru ni habari ambazo pia zimepewa kipaumbele za michezo na burudani asubuhi ya leo. Na gazeti la Majira ni habari ambazo zimeweza kujirudia, Manchester United na Chelsea hapatoshi leo, ni habari za michezo na burudani, gazeti la Majira.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Chelsea mdomoni mwa Man United leo na hapa huponi leo, asema David wa England akikodolea na macho na John Ruiz Marekani wakati wakipima uzito kabla ya pambano lao la leo. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari za michezo na burudani. Mtazamaji wa ITV, tumeweza kuangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma, habari za michezo na burudani, na ndio mwisho wa mapitio magazeti asubuhi ya leo. Nikutakie Jumamosi njema, endelea kuangalia ITV. Naitwa Asia Mohamed, asubuhi njema.